Habari gani mwanafamilia wa 2GEZA Online, na tena tumekutana kwa taarifa zote ambazo trend huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Juma Lokole pamoja na Issa Azam. Issa Azam bana aliweza kufanya interview, alikuwa anahojiwa. Tunafahamu ni mwamba fulani ambaye yeye kuhusiana na issue za Diamond Platnumz basi huwa ni mtu ambaye anamkingia kifua sana. Yeye tunafahamu ni ndugu wa damu wa kwake ALIKIBA, lakini alishachagua upande wa kushabikia na akamchagua Diamond Platnumz kama ndo msanii wake pendwa na ndo mtu pekee anempenda kumshabikia, na of course kashafanikiwa kwa 100% kwa sababu ni miongoni mwa machawa ambao waliweza kupata mpaka na gari kutoka kwa Diamond Platnumz, walinunuliwa magari kina Juma Lokole pamoja na huyu mwamba Issa Azam. Kwa hiyo ndo maana huwezi kumwambia chochote kuhusiana na Diamond. Huwezi kumwambia chochote kuhusiana na Diamond. Sasa kuna interview moja hapa alikuwa anafanya Issa Azam na akajaribu akawa anaelezea kwamba msanii namba moja Tanzania ni Diamond Platnumz, lakini vile msanii tajiri Tanzania ni Diamond Platnumz, msanii mwenye uzuri ni Diamond Platnumz, yani kila kitu Diamond ni wa kwanza. Na anasema kwamba na msanii ambaye ukimgusa sisi machawa tunakuua ni Diamond Platnumz, ukimgusa tutauana kikweli. Yeye Issa Azam bana amekuja ametoa hizo kauli akasema kwamba mzingue mke wangu nitakusamehe, wazingue washikaji zangu nitakusamehe, lakini ukimzingua Diamond Platnumz nitakuua. Anasisitiza anakwambia ukimzingua Diamond Platnumz nitakuua. Yaani mke wangu unaweza kumzingua nikakwambia fresh bana, haina shida. Kama ni watoto wangu utawazingua nitakwambia haina shida. Utawazingua washikaji zangu nitakwambia haina shida, lakini ukimzingua Nasibu Abdul Juma nitakuua, ukimzingua Diamond nitakuua. Huyo ni Issa Azam. Sasa Juma Lokole akaja akaposti huo ujumbe na japokuwa watu wasema kwamba ni njaa zinamsumbua, hana pesa, ndio maana anajiongelesha hivyo. Juma Lokole akaja akamsupport kwa kumwambia kwamba kashasema Issa Azam mtajijua wenyewe, anaitwa Issa Azam, kashasema mtajijua wenyewe, mkimzingua Nasibu Abdul atawaua, atawaua. Baada ya kusema hivyo, asema kwamba njaa ni mbaya sana jamani, tafuteni pesa. Wasema kwamba kuna kitu nilitaka kucomment, sema Issa ni mwanangu, shetani pita kushoto, usinigombanishe na Issa wangu. Wasema kwamba kwenye Simba anathamani kumpita mkewe. Haki ya Mungu, hii dunia inakwenda kasi sana, kwamba leo hii Diamond Platnumz ana thamani kubwa kuliko mke wake. Wanasema kwamba tafuta pesa kwa jasho ili udhalilishaji kama huu uweze kukuondoka. Wasema Issa pita huku alipopita Agrey, alafu Juma wewe afuata nyuma. Wanasema kwamba anampenda Diamond kuliko mkewe, maskini wa Mungu. Yaani huyu kijana akili hana kabisa. Hivi mke wake akisikia interview itakuwaje? Kwa manake ukijiuliza kwa haraka haraka kwamba mke wa Issa Azam na Diamond nani wa thamani? Kwa watu haraka haraka tungesema kwamba mke wangu ana thamani kuliko Diamond, lakini yeye anakwambia mke wake mzingue tu kama kawaida fresh, anaweza kukusamehe, lakini sio kumzingua Diamond Platnumz. Maana yake hapo anatafuta kitu kingine ambacho hakijawahi kutokea. Kwa hiyo anakwambia fanya yote ila si kumzingua Diamond Platnumz, Diamond Platnumz Simba. Sasa kwamba TZ ipi wanaume rijali wanazidi kuisha kabisa. Yaani umzingue mwanamke wake anakusamehe, lakini ukimzingua Diamond anakuua. Maana yake kutembea na mke wake yeye kwake haina shida. Na mke wake pia kashamsamehe, kashaona si mwanaume huyu. Ndio maana Mange Kimambi alisema si rijali huyu baba. Unasema kama chizi kama kubwa jinga hivi halijielewagi kabisa. Unasema kwamba du hadi watoto huna thamani nao kabisa. Huu ni mtihani mzito sana. Dunia si inaenda wapi? Mwanaume mzima unasema kwamba wewe hata watoto wako hata mkeo wakimzingua hamna shida, lakini kwa Diamond Yesu tutamuua. Astaghfirullah. Wasema kwamba mikaka mingine bwana, eti kuna mwanamke anajiita hapo mume wangu kaenda kazini. Wasi kwamba atamuua nani sasa jamani? Kuna mtu wa kuua hapo? Wasema yani jamaa ni kama wasema na mimi basi nahitaji chawa, ila nitamlipa 3,000 kwa wiki, kama anaweza basi akaribie, nahitaji chawa Lakini hela yangu ni ndogo sana. Wasema yo, ikiwa wamuona mtu baki bora kuliko mwanao plus mke wako, basi jua huyo mtu ana akili punguani. Kisha akishajua huyo mtu ni mkosefu wa kujua dini na pia ni mkosefu wa kujua thamani ya familia yake. Mpumbavu sana huyu Issa Azam, huna akili. Huwezi kulinganisha familia yako na uchafu mwingine. Sema Diamond mwenyewe akiona hii video atamdharau Issa, maana anatia kichefuchefu. Wasema hapa Mange Kimambi hapo wametulia sehemu wanakuangalia tu, siku si siku watakuzingua uanze tena kulia kama ulivyokuwa unalia. Wasema huyu wakati wa zamu yake ilipitishwa. Jamani. Wasema heshimu pesa, jamani, pesa ndio inasababisha mtu anakuwa na lopolopo kama hizi. Angekuwa na pesa asingekuwa anaongea mambo kama haya. Ni fala sana huyu. Wasema na wewe cha kuongea pita huku, mjinga mkubwa. Tunatafuta ugali kwa lazima jamani. Hii ni aibu kubwa mno. Yaani nyie ndo mnataka kumzalia Mwambino. That's this word. Kuna watu wa ajabu sana kwa kweli. Wasema huyu ni mpumbavu, kashatoka kwa mwanaume wa mtu ama ndo kupitia kushoto. Wapenda kwa okay. Wasema mzee wako bora angepiga tu hata nanilii kuliko kuzaa wewe, maana amekula loss kubwa sana. Utamsifiaje mwanaume mwenzio hivyo? Huo ni ujinga. Wasema ila tukiachana na maneno yake ya kichefuchefu, Issa kajaliwa jicho nyie, mashallah, yuko vizuri sana. Tayari bwana. Sema kwamba bwanako uache kumtetea mkeo na mwanao, eti umtetee mwanaume. Ukiwazingua wanangu nitakusamehe, ukimzingua mke wangu nitakusamehe, lakini ukimzingua Diamond Platnumz kwa kweli hapo hakuna msamaha, nitakuua. Huyo ni Issa Azam. Wanasema kwamba hela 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 ikikupata kuna vitu naona kabisa sivihitaji kwenye maisha yangu. Nahitaji kupata pesa na mimi niweze kuthaminika. Pesa ndo kila kitu. Usema kwani huyu si ndio yule alikuwaga analiaga zile video baada ya kuvujishwa na Mange Kimambi? Wasema nilishangaa ataachaje kuwa wakati naye mke wa mtu, maana akiua basi wivu umemzidi. Wanasema kwamba mchicha mwiba huyu. Wanasema kwamba watu wengine ni mashabiki mandazi tu. Huyu kaka hajielewi kabisa. Watoto wako na bibi yako kabisa ushindwe kuwathamini, umthamini Diamond. Mpumbavu wewe, hujielewi kabisa hata kidogo. Unasema kwamba shwa, huyu jamaa akili hana kabisa. Makubwa haya kweli, mwisho wa dunia ndo umefika hivi mapema kabisa, hata sijanua kiwanja. Jamani, kuweni na huruma basi, msiharakishe mwisho wa dunia ukafika ingali watu bado hatujafanya mambo mengine ya msingi. Bwana, hizo ni baadhi ya comment za watu. Wewe una maoni gani kutoka kwenda kwa Issa baada ya kusema kwamba ukimzingua mke wake atakusamehe, ukimzingua mtoto wake atakusamehe, marafiki zake atakusamehe, lakini sio Nasibu Abdul. Ukimzingua anakuua.